Sherehe za Mei Mosi mwaka 2024 zinafanyika chini ya kauli mbiu isemayo nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Sote tumeshuhudia maandamano hapa ya wafanyakazi wa sekta mbalimbali waliokuwa wamebeba mabango yenye kauli mbiu mbalimbali, yenye kauli mbiu hii na jumbe nyingine mbalimbali. Zile jumbe mlizokuwa mmeainisha hapa tumezichukua. Tumechukua yale yote mliokuwa mnapita nayo hapa. Yaliyo ndani ya uwezo wa mkoa tutayafanyia kazi. Yale ambayo yako juu ya uwezo wetu katika mkoa basi tutayapeleka ngazi za juu na kuzishauri mamlaka husika kwa ajili ya utekelezaji. Ndugu wafanyakazi, kwa namna ya pekee naomba niipongeze serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutoa fedha za kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo kwa namna moja au nyingine imekuwa ikisaidia kuboresha mazingira ya kufundisha, kutoa huduma za afya, kuboresha makazi kupitia ujenzi of course wa madarasa, maabara, hospitali, vituo vya afya, zahanati, maofisi na makazi ya watumishi. Sote ni mashahidi kuwa serikali hii imetoa fedha nyingi sana kwa ajili ya miradi hii, wengine tunaita miradi ya kimkakati. Kuna miradi ya maji pia imeguswa. Hii inaonyesha dhamira ya dhati alionayo Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha basi kila Mtanzania bila kujali pale alipo anapata huduma zilizo bora. Sasa ni jukumu letu sisi sote wafanyakazi kwa ujumla wetu kuhakikisha kuwa malengo ya Mheshimiwa Rais yanatimia kwa kutimiza wajibu wetu barabara. Natambua pia kuwa serikali imeendelea kuchukua hatua za kuboresha maslahi ya wafanyakazi ikiwa ni pamoja na upandishwaji wa madaraja. Maeneo mengine wamebadilisha miundo au kada, na pia wameendelea kulipa malimbikizo ya mishahara kwa watumishi. Kwenye risala yenu mmezungumzia changamoto ya baadhi ya watumishi waliokosa mshahara mwezi Machi. Nimejulishwa kuwa swala hili linafanyiwa kazi, lakini changamoto hiyo tulichangia na sisi pia watumishi. Lakini serikali imelichukua inalifanyia kazi, siku si nyingi malipo hayo yatakuwa yamewekwa kwenye akaunti zenu. Hilo ni swala la kitaifa. Mliambiwa mjisajili, hamkufanya hivyo kwa wakati. Basi na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri yalikuwa very clear. Sasa kwa kutofanya vile, basi tukaingia kwenye hilo tatizo. Lakini pamoja na kosa hilo, serikali sikivu chini ya jemedari wetu Mama Samia imelifanyia kazi na mtapata malipo yenu muda siku si nyingi. Sambamba na hilo, kwa upande wa mkoa wa Mara, serikali imekuwa ikishughulikia changamoto mbalimbali za wafanyakazi, baadhi zikiwa ni hizi mlizoainisha katika risala yenu. Mathalan, katika mwaka 2022-2023 yafuatayo yamefanyika. Moja, serikali imelipa malimbikizo ya mishahara, yani arrears, yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 995,417,127. Narudia, katika mkoa wa Mara peke yake serikali imelipa takriban shilingi milioni 995,417,127. Malipo haya yamekwenda kwa watumishi wa sekretarieti ya mkoa na halmashauri za mkoa wetu. Pili, serikali imepandisha madaraja yaani au vyeo na kubadilisha kada katika mkoa wetu watumishi wapatao 3251. Of course hawa ni wa sekretarieti ya mkoa na wale walio katika halmashauri. Tatu, serikali imetoa ajira mpya zipatazo 1906 katika kada mbalimbali katika mkoa wetu, hii ikiwa ni pamoja na ualimu, afya, kilimo na utawala. Huu ni ushahidi kuwa serikali yetu ina nia njema na imejipanga na kujizatiti kuhakikisha kuwa inaboresha maslahi si ya watumishi tu bali na maisha ya Watanzania vile vile. Aidha, sambamba na hilo, serikali imekuwa ikitoa nafasi au fursa kwa wafanyakazi na watumishi kujiendeleza katika vyuo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Sote kwa pamoja hatuna budi kushukuru na kuithamini serikali yetu kwa mema haya ambayo imekuwa ikitufanyia. Wafanyakazi mpo? Mpo? Kwa ajili ya kutanzua changamoto mlizoainisha katika risala yenu kama ifuatavyo. Moja, taasisi zote zihakikishe zinaunda na kufanya vikao vya mabaraza ya wafanyakazi kwa kuwa yapo kwa mujibu wa sheria na yanatoa fursa kwa watumishi kujadili na kupata ufumbuzi wa changamoto mbalimbali zinazowakabili mahali pa kazi. Hapo hakuna ombi. Taasisi zote muhakikishe mmeunda mabaraza hayo na vikao vinafanyika rasi. Nadhani mwezi mmoja unatosha kupata feedback kwa taasisi zote kuwa zimeshafanya hivyo. Utafuatilia baada ya mwezi mmoja upate taarifa. Asante. Swala la pili, Niwajulishe tu kuwa serikali itaendelea kusimamia taasisi zote zinazohusika kuwasilisha michango ya wafanyakazi kwa wakati katika mifuko ya hifadhi za jamii. Kuhusu waajiri kutowasilisha michango ya watumishi wa kada za ulinzi na madereva, watendaji wa kata na vijiji walioajiriwa kati ya 94 na 2004, na wahimiza wakurugenzi wa halmashauri kuendelea kutenga bajeti na kuhakikisha kuwa michango hiyo inapelekwa ili kuondoa usumbufu kwa watumishi wetu hawa wanapostaafu. Haipendezi mtu anastaafu anatakiwa asafiri kwenda, amechukua kikokotoo chake, anatakiwa aende akapumzike, sasa ale maisha, huku mnaanza kumzungusha. Nilikutana na changamoto kama hii nilipokuwa Mkinga. Nasikitisha sana. Sitaki mambo hayo yatokee Mara. Na mtumishi yoyote atakayekutana na changamoto hiyo, ofisi yangu iko wazi. Njoo. Tutaongozana kwenda kwa mkurugenzi husika. Tukamuombe basi. Kama anaona sio wajibu basi tumuombe akupatie. Wafanyakazi mpo? Aidha, serikali itaendelea kusimamia upelekwaji wa michango katika mifuko ya fidia kwa wafanyakazi, yani WCF. Hii ni ili kusaidia upatikanaji wa fidia kipindi mtumishi anapopatwa na majanga akiwa kazini. Na wakumbusha waajiri wote kuandaa bajeti kwa ajili ya kulipa stahiki za wafanyakazi pindi wanapostaafu utumishi wa umma. Hii itaepusha malalamiko na malimbikizo ya madeni kwenye taasisi zenu pasipo sababu za msingi. Sisi tunazo records za watumishi wetu na tunajua wanastaafu lini. Kama hayo tunayafahamu na tunawapatia barua za kustaafu, kwa nini on this other side we are turning a blind eye? Bajeti zetu tuhusishe hayo mambo. Mtu anastaafu kwa heshima, anapata barua yake, anapata hundi yake. Sasa kwenye hili swala zito ambalo mmeleta na silaha ya msaada, masuala ya nyongeza ya mshahara, punguzo la kodi kwenye mshahara, kikokotoo, changamoto ya baadhi ya huduma, madawa na vifaa tiba kutogharamiwa na bima ya afya, yaani NHIF. Haya naomba niyawasilishe katika mamlaka husika.
Mapinduzi mkoa wa Mara Bwana Chandi ambaye amepata udhuru. Mheshimiwa Kiongozi, kwanza niwapongeze watumishi wenzangu kwa maandamano mazuri na mabango mazuri yaliyojaa hekima, heshima na tija kwa wafanyakazi wote. Mimi ni mtumishi mwenzao na tumekuwa watumishi kwa muda mrefu. Tunafanya kazi, tunajua tunakopitia. Walikopitia wao ndiko tupitia sisi. Chama cha Mapinduzi kinatambua Unapoona wabunge wetu wote hawako hapa, wanajua bajeti inaendelea. Kwa umoja wao, wabunge wa mkoa wa Mara wamekaa pamoja, wameibeba ajenda hii, ajenda ya kuongeza mshahara na ajenda ya kikokotoo. Pale mtakapokwenda kwenye TV wakati wote mkiangalia, mtaona wabunge wote wanajaribu, wanazungumza na wamechechemaa. Kwa bahati nzuri, serikali ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu. Na leo kule Arusha mambo yanayofanyika, mabango ni hayo hayo na viongozi watayajibu hayo, na nadhani tutapata heshima kubwa kuhakikisha kwamba mambo yote yanatekelezwa kama wafanyakazi walivyoamua. Ndio tarajio letu la Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi hakiko mbali na watumishi. Chama cha Mapinduzi kinawajali watumishi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ni mtumishi. Wasidhani kwamba watumishi ni wale walioko pembeni, hata waliokaa huko wote ni watumishi wa serikali. Wanajua hali halisi jinsi ilivyo. Ndio maana sisi kama Chama cha Mapinduzi tulikaa tukipitia bango moja baada ya jingine. Lakini tangu asubuhi nimeangalia Arusha bango moja baada ya jingine, yote yako pale yakifanya kazi. Bahati nzuri viongozi wengi wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa watumishi wa serikali. Niwatoe wasiwasi ndugu zangu kwamba majibu ya leo yatakayotoa Arusha yale ndiyo yanazungumzwa, na tayari katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Nchimbi alishasema wanalishughulikia swala hili na wanakwenda kumuona mama, na mama naye ni kiongozi mwema na anajua. Samia oye! Samia Suluhu Hassan oye! Shughuli zinafanyika ndugu zangu, hatuna wasiwasi na mambo haya. Wafanyakazi ndio wanatenda kazi, ndio wanafanya kazi ndani ya serikali kuhakikisha kwamba tunapata tija.
Tunatoa pongezi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi bora na uwajibikaji, upandishwaji wa madaraja kwa wafanyakazi, ongezeko la mshahara kwa kima cha chini, ajira mpya kwa wafanyakazi, uboreshaji wa mazingira ya kazi na mengine mengi tunayaunga mkono. Ni njia mojawapo ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Tunaomba utufikishie pongezi zetu. Tunatoa shukrani vile vile kwa wafanyakazi, viongozi wa serikali wakiwemo wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge, wenye viti wa halmashauri, waheshimiwa madiwani, waajiri, wadau mbalimbali na wengine wote kwa kukubali mwaliko huu na kufika hapa siku ya leo kujumuika nasi. Uwepo wenu umefanya sherehe hizi kufana zaidi. Asanteni na karibuni sana. Ndugu mgeni rasmi, kipekee kabisa nitumie fursa hii kutoa pongezi kwa katibu tawala wa mkoa wa Mara, ndugu Gerard Musabila Kusaya, kwa kushirikiana nasi katika kuandaa sherehe hizi. Naomba tumpige makofi mengi sana. Aidha, tunatoa shukrani za dhati pia kwa waajiri na wadau mbalimbali waliotuchangia kufanikisha sherehe hizi hapa wilayani Butiama na mkoa mzima wa Mara. Asanteni sana. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu katika sherehe za Mei Mosi mwaka huu 2024 ni nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Ndugu mgeni rasmi, Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania limekuja na kauli mbiu hapo juu kutokana na ukweli kwamba serikali kwa muda mrefu imejikita katika eneo la utekelezaji wa miradi ya kimaendeleo ambapo wafanyakazi ni wadau muhimu katika kusimamia utekelezaji wa miradi hiyo. Hali ya mishahara ya wafanyakazi. Ndugu mgeni rasmi, tunatoa shukrani kwa ongezeko la mshahara mwaka 2023 japo ni dogo ukilinganisha na hali ya gharama za maisha. Hivyo kwa mwaka huu tunawasilisha ombi la ongezeko la mshahara ambalo litaleta unafuu dhidi ya hali ngumu ya kimaisha kwa wafanyakazi. Ndugu mgeni rasmi, mnamo mwezi Machi 2024 baadhi ya wafanyakazi katika mkoa wa Mara hawakupata malipo ya mshahara wa mwezi huo tajwa. Wilaya ya Rorya iliathirika zaidi kwa wafanyakazi wasiopungua 800 kupatwa na kazi hiyo. Taarifa za changamoto ziliwasilishwa kwenye ngazi husika kwa utatuzi. Katika hali ya kawaida, wafanyakazi hao walitazamia pindi wanapopata mshahara wa mwezi Aprili 2024 wangepata na ule wa mwezi wa Machi pia, lakini hilo halikufanyika. Tunakuomba mgeni rasmi, tufikishie ujumbe kwa ngazi za juu ili changamoto hiyo iweze kutatuliwa. Mabaraza ya wafanyakazi sehemu za kazi. Ndugu mgeni rasmi, mabaraza ya wafanyakazi nchini yapo kwa mujibu wa sheria na kanuni za nchi hii. Mabaraza haya yanawajibika kutoa dira, kupitisha bajeti pamoja na kufanya tathmini kwa mambo mbalimbali ya taasisi. Lakini zipo taasisi ambazo hazitekelezi takwa hilo la kisheria. Mfano wa taasisi hizo ni wilaya ya Serengeti kutofanya mabaraza kwa mujibu wa sheria katika kipindi cha miaka 3 mfululizo. Aidha, kitendo cha kutoa shirikisha wafanyakazi katika kuandaa, kutathmini, kupanga mipango ya miradi na utekelezaji wa shughuli za maendeleo katika taasisi husika kunasababisha utekelezaji mbovu wa shughuli za maendeleo. Tunakuomba ndugu mgeni rasmi, kipekee kabisa uagize waajiri wote kuzingatia kukaa vikao vya mabaraza ya wafanyakazi kwa mujibu wa sheria na ratiba ndani ya mkoa wa Mara. Ucheleweshaji wa mishahara na kutopata michango ya wafanyakazi katika mifuko ya hifadhi ya jamii zaidi. Ndugu mgeni rasmi, wapo watumishi ndani ya mkoa wa Mara ambao michango yao haikupelekwa kwa wakati katika mifuko ya hifadhi ya jamii na kusababisha usumbufu mkubwa kwa watumishi na wafanyakazi wanapostaafu au kukaribia kustaafu. Mfano, wakurugenzi wa halmashauri za manispaa, miji na wilaya pamoja na waajiri katika sekta binafsi ndani ya mkoa wa Mara hawakupeleka michango ya watumishi wa kada za walinzi, madereva, watendaji wa kata, vijiji na mitaa walioajiriwa kati ya mwaka 1994 hadi 2004 katika mifuko ya hifadhi ya jamii, kipindi hicho LAPF na sasa PSSSF pamoja na NSSF. Pia kwa wafanyakazi ambao ni wanachama mfuko wa NSSF wana changamoto ya kutokuwekewa michango yao. Kutokana na kutowasilishwa kwa michango hiyo, watumishi wa kada hizo wanapostaafu huchelewa kupata mafao hayo au kupata fao dogo sana. Tunaomba mgeni rasmi, leo hii siku ya wafanyakazi duniani, uingilie kati kwa kuwaelekeza waajiri kulipa michango hiyo ili kupunguza shida na adha wanaoipata watumishi hawa. Ucheleweshaji na kutowarejesha watumishi makwao waliokoma utumishi wao. Ndugu mgeni rasmi, kumekuwepo na tabia ya waajiri wengi hasa halmashauri za wilaya kuchelewesha na kushindwa kabisa kuwarejesha makwao watumishi waliokoma utumishi wao kwa mujibu wa sheria mara baada ya kustaafu au kuachishwa au kufukuzwa kazi. Hii imesababisha usumbufu usio wa lazima kwa watumishi hao na kubaki katika hali ngumu. Tunaomba swala hili uliingilie kati kiupekee, kwani kila mmoja wetu atafikia katika uzee au ukomo wa ajira. Kwa upande wa mfuko wa bima ya afya au NHIF, ndugu mgeni rasmi, tunashukuru kwa mfuko wa taifa wa bima ya afya Kwa kuongeza umri wa watoto tegemezi kuhudumiwa na mfuko kutoka umri wa miaka 18 hadi miaka 21. Pamekuwa na changamoto ya baadhi ya huduma, dawa na vifaa tiba kutogharamiwa na bima ya afya. Hii inapelekea usumbufu kwa wafanyakazi kulazimika kulipia fedha taslim baada ya huduma na dawa, japokuwa vipato vyao vya mwezi havikizi gharama hizo. Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa kikokotoo kama ambavyo imeelezwa. Ndugu mgeni rasmi, kufuatia kuanza
Tuna changamoto nyingi, hasa masuala ya kikokotoo, vifurushi vya bima. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika suala ya kokotoo, watumishi wanawashukuru wabunge wa mkoa wa Mara kwa kipekee kabisa. Tunatoa pongezi zetu na tunashukuru kwa hili janga la kokotoo kwa kutusemea, kama alivyotamka hapa Esther Bulaya tangu mwanzo wa kikotoo alitamka, lakini ameungwa na wabunge kutoka mkoa wa Mara, Mheshimiwa Vedastus Manyinyi Mathayo, Mheshimiwa Mwita Waitara. Tunawapongeza sana wabunge wetu na tunasema muendelee kutusemea kwa sababu watupatie tuondoke na pesa zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba ufikishe salamu zetu nyingi za wafanyakazi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwambie watumishi wa mkoa wa Mara wana imani naye sana sana sana, na tunategemea ajenda zetu, tunategemea maombi yetu utayapeleka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, mkutano huu ni wako. Nichukue nafasi hii, ningeweza kukukaribisha, lakini kwa upekee nimuombe katibu wetu tawala haweze kusema neno kidogo na akukaribishe. Karibu.